Haijapendeza sana. Wana Simba, ndugu zangu wana Simba wa tawi la Wekundu wa Feri, awali ya yote nianze kwa kuwapongeza kwa kuzindua tawi lenu wiki mbili ambazo zimepita. Nakumbuka mwaka mmoja unusu uliopita tulipita hapa kwenye hamasa na mkanieleza kwamba mnataka tawi, tukapeana utaratibu na mkaufanyia kazi, na hatimaye mmefanikiwa kuzindua tawi lenu, tawi la Wekundu wa Feri. Na hili linakuwa ni tawi la kwanza la mpira wa miguu hapa katika soko la Feri. Na huo ndio utamaduni wetu Simba Sports Club, kuanza kwenye kila kitu cha maana. Kwa hiyo hongereni sana wanachama wote wa tawi hili, hongereni sana viongozi wa tawi hili kwa kuanzisha mchakato huo na hatimaye kukamilika na kuanzisha tawi lenu. Sisi kama uongozi wa juu tutaendelea kuwasimamia, kuwaongoza ili tawi hili liwe tawi madhubuti, liwe tawi bora, tawi la mfano lisilo na migogoro, tawi ambalo litasimamia ustawi wa maendeleo wa tawi lenyewe na ustawi wa maendeleo ya Simba Sports Club kwa ujumla. Na wale wote ambao bado hawajafanikiwa kuwa wanachama wa tawi hili, basi niwaambie tu kwamba milango iko wazi, waendelee kujiandikisha. Vigezo na masharti ni vyepesi mno, ni wewe tu kujiandikisha na kuwa na kadi yako aidha ya CRDB ama NMB, unakuwa umekidhi vigezo vya kuwa mwanachama halali wa Wekundu wa Feri, unakuwa shabiki halali wa Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Simba, hii leo tumeamua kwa dhati kabisa kufanya mkutano wetu wa waandishi wa habari hapa katika tawi la Wekundu wa Feri hapa sokoni Feri, ikiwa ni maalum kabisa na ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunafanya hivyo. Lengo letu ni kufikisha ujumbe tunaokusudia ya kwamba mechi hii ni maalum kwa ajili ya mashabiki. Mara nyingi ama mara zote tumekuwa tukifanya mikutano na waandishi wa habari katika ukumbi za hoteli ama wakati mwingine ofisini, lakini safari hii tukasema twendeni kwenye soko la Feri, twende tukafanye mkutano na waandishi wa habari ili wanasimba watambue dhamira yetu ya kwamba tunawahitaji sana katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Al Ahly, robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Haya, tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa, haya, tukaujaze uwanja Taifa. Kima cha chini 5,000 akosaje? Kima cha chini 5,000 akosaje? Haya, tukaujaze uwanja Taifa, haya, tukaujaze uwanja Taifa. Kima cha chini 5,000 akosaje? Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wakati Ahmed anaendelea, sogea kwenye wanapouza jezi hapa, unapata tiketi yako shilingi 5,000 tu, hata kama huna kadi ya N-kadi, basi watu wa N-kadi wako hapa, watakusajilia kadi yako kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa Ahly. Endelea Ahmed.
Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimeondoka jana jioni kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 8 ya kujiandaa na mechi hii dhidi ya Al Ahly. Dhumuni la kwenda Zanzibar kwenye kambi hiyo Ni mapendekezo ya mwalimu Benchikha ya kuhitaji utulivu wa hali ya juu, lakini vile vile anahitaji kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, kwa maana ya asubuhi na usiku, ili kutengeneza timu ambayo itakwenda kutoa ushindani kwa Al Ahly, na sio tu ushindani wa kusumbua mahakama, ni ushindani wa kumng'oa Al Ahly. Ndio maana mwalimu akahitaji utulivu wa kiwango cha Zanzibar, na timu imesafiri kwenda Zanzibar, na jana wameshaanza program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Lakini mwalimu alihitaji kufanya mazoezi mida ya usiku, muda ambao mechi yetu na Al Ahly utachezwa, ili wachezaji kuzoea kabisa mazingira ya usiku na hatimaye twende tukafanye vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo kikosi kiko Zanzibar, kitakuwa huko mpaka wiki ijayo ambapo kitarejea kwa ajili ya mchezo huo. Mechi yetu na Al Ahly itakuwa ni tarehe 29 siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Kumekuwa na mawazo tofauti juu ya muda, wengi wakitamani mechi ingepigwa mchana wa saa 10 ili tumkamue vizuri Al Ahly, lakini mechi hizi zinapangwa na watu wengi kwa maslahi ya wengi, ikiwemo watu wenye haki za matangazo, lakini vile CAF wenyewe wanaangalia ustawi wa timu zote mbili. Na tukumbuke ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo maslahi mapana ya imani za watu wote yamezingatiwa, na ndio maana mechi ikapangwa muda wa saa 3 na mechi zote zimepangiwa muda huo ili kila timu na mashabiki wawe katika nafasi nzuri ya kuangalia ama kutazama mechi hizo.
We hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama nakwambia hali hali hatutaacha salama, nasema hali hali hatutaacha salama, nasema hali hali hatutaacha salama. Hata kama iko hivyo, hata kama nakwambia hali hali tutaacha salama, nasema hali hali tutaacha salama. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ukubwa tuliokuwa nao Simba hivi sasa, hatuna wasiwasi na muda wowote wa mechi ambao tutapangiwa ama muda wowote wa mechi ambao tutauchagua. Sisi tuko tayari kucheza muda wowote na kupata matokeo katika muda wowote, hata kama mechi ingekuwa saa 9 usiku. Kwa maandalizi tunayofanya, mnyama Simba Sports Club anakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa wale ambao walikuwa na mashaka mashaka na muda, mkulima achagui jembe, na kwa ukubwa wetu Simba Sports Club lazima tuwe tayari kupigana na kupambana katika mazingira yeyote yale. Na kwa mantiki hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 3 kamili usiku, na saa 3 kamili usiku huo huo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Lakini niwakumbushe tu wanasimba ya kwamba hii sio mara ya kwanza kucheza mechi usiku. Tulicheza mechi dhidi ya US Gendarmerie, ilikuwa saa 4 usiku na tukamfunga bao 4 pale Benjamin Mkapa. Kwa sisi hatuna mashaka na muda hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote tutakaopangiwa mechi yetu, sisi tuko tayari kucheza muda huo, na kwa maandalizi tunayofanya, insha Allah tunakwenda kupata matokeo.
We hatununui sie hatubebwi. Hatununui sie hatubebwi. Hatununui sie hatubebwi. We na shamba wenu bandikeni mabango, no shamba wenu bandikeni mabango, shamba wenu bandikeni mabango, shamba wenu bandikeni mabango. Haya
Hivi wakati anaendelea.
Hakuna mwana Simba ambaye anashindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili kwenda kuiona Simba yake. Sidhani na hatudhani kwamba kuna mtu eti atashindwa kwenda uwanjani sababu ni usiku. Mwana Simba wa kweli, mwenye mapenzi ya kweli na timu yake, mwenye mapenzi ya dhati na timu yake, anayetaka kuipeleka Simba yake nusu fainali, hawezi kushindwa kwenda uwanjani saa 3 kamili usiku. Hayupo mwana Simba wa hivyo. Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Al Ahly, waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wanatoka nchi mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Afrika Kusini, anaitwa Abongile Tom. Mwamuzi wa kati msaidizi vile vile, mwamuzi msaidizi namba 1 naye anatoka Afrika Kusini, anaitwa Zakele Siwela. Mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Madagascar, anaitwa Diminiana. Na fourth official yeye vile vile anatoka Afrika Kusini, anaitwa Jelly Alfred. Al Ahly ambao ni wapinzani wetu, kwa taarifa ya awali wanataraji kuwasili hapa nchini siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 3. Viingilio katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 orange, VIPC shilingi 20,000, VIPB shilingi 30,000 na VIPA shilingi 40,000. Tunaamini ya kwamba viingilio hivi ni rafiki sana. Umeshavua samaki wako, umeshawapara, umeshawauza, unachukua mkwanja wako, unanunua tiketi yako itakayo, kama ni 5,000 ya mzunguko kule kwenye Vibe, kama ni orange kwa shilingi 10,000, kama ni VIPC kwa shilingi 20,000, kama ni VIPB wazee wa kumwaga maji shilingi 30,000, ama kwenda kujiunga na wakali wa VIPA kwa shilingi 40,000.